Naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Kwa majina naitwa Hamisi Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation, taasisi yetu ambayo inajishughulisha na masuala mazima ya utoaji wa huduma ya misaada ya kisheria pamoja na utetezi wa misingi ya haki za jamii au haki za binadamu. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana nasi na leo tumewaita hapa, tunaomba mtufikishie taarifa kwa jamii mbalimbali juu ya mtazamo wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation juu ya masuala mazima ya haki za binadamu na utawala uliopo sasa nchini, ambao baadhi ya makundi mbalimbali yamekuwa yakijaribu kutoa malalamiko kama makundi ya vyama vya siasa pamoja na watu ambao nao pia wanasema ni wanaharakati, wakijaribu kutuhumu utawala kwamba hauheshimu misingi ya katiba na haki za binadamu kiujumla. Kupitia hilo, baada sisi kama pia ni sehemu ya taasisi ambayo tunatetea haki za jamii au haki za binadamu, tumeona na sisi tutoe mtazamo wetu kwamba tunatazama nini na msimamo wetu kama taasisi ni nini. Ndugu zangu wanahabari, Watanzania kwa muda mrefu sana tulikuwa tunahitaji kiongozi atakayekidhi mahitaji ya wananchi, si mahitaji yake binafsi. Tulikuwa tukihitaji kiongozi ambaye anaweza kupiga rushwa vita na kuikemea vikali, kwa sababu kwenye rushwa hakuna haki. Na rushwa ilikuwa katika nchi yetu ilikuwa imekisiri kwa kiwango kikubwa sana. Watanzania kwa muda mrefu tulikuwa tunahitaji kiongozi atakayeweza kusimamia maadili ya umma, maadili ya utumishi wa umma, maadili ya utaifa wetu. Watanzania kwa muda mrefu sana tulikuwa tukihitaji kiongozi atakayeweza kuwa muwazi, kiongozi atakayeweza kusimamia rasilimali za nchi ili zitumike kwa manufaa ya wananchi wa taifa lake, ambapo sisi kama taasisi tumeona kwa sasa kiongozi huyu tumempata. Sisi kama taasisi tunaunga mkono juhudi zake mbalimbali. Hakuna ubishi. Kwa sasa tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli akichukua hatua za haraka pindi atakapoona kuna haki za watu zinakiukwa na mtu fulani au kikosi cha watu fulani wenye nia ya kujipatia fedha kwa manufaa yao wenyewe, si kwa manufaa ya taifa kiujumla. Sasa basi, kwa sababu kiongozi anapatikana mwenye misimamo thabiti, ni lazima kelele zitakuwepo. Na mambo haya hata baba wa taifa alishawahi kuyazungumza katika nani zake mbalimbali. Katika shabaha ya kujenga nchi inahitaji misimamo thabiti, uzibe masikio ili upate kujenga nchi ambayo haki za watu zitalindwa na kuheshimiwa, na Mtanzania una uwezo kusimama mahala popote ukajivunia utaifa wako. Ili unapotaja kwamba mimi ni mtu ninayetoka Tanzania au sehemu fulani, ni mtu upate kuwa na heshima ambayo inatakiwa. Nilishawahi kusikiliza Hotuba moja ya Mwalimu alijaribu kutolea kama ni hadithi fulani, alisema, nakumbuka alikuwa akizungumzia swala la kuna kijana mmoja alitaka kuposa. Sasa masharti ya kuposa katika ile safari, akasema bwana, ukitaka kumuoa binti, hiyo safari msiende huko, unaweza kugeuka mawe. Na masharti yako ukitaka kufika huko usigeuke nyuma. Vijana mbalimbali walishindwa, sababu kila kifika kelele zilikuwa zinakwenda zinakwenda, geuka nyuma na geuka jiwe. Lakini katika kijana mmoja akaweza kumudu hiyo safari na akaenda kumponsa yule binti. Sasa hii inatupa taswira gani? Kwamba alikuwa analenga katika shabaha ya kujenga nchi, ni lazima kelele zitatoka kila upande. Sisi kama taasisi tumeona ya kwamba tumempata rais ambaye anaheshimu haki na wajibu muhimu kwa taifa. Anaheshimu haki ya usawa wa binadamu kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu kama ilivyoelezwa kwenye sheria ya mwaka 1984 namba 15 ibara ya 6, ukisoma 12(1) na 2 na 13(1), 3 na 5 zote zimeeleza uwazi. Mheshimiwa Rais anaziheshimu. Mheshimiwa Rais ama utawala wa sasa hivi uliopo madarakani unaheshimu na unaotambua kwamba kila binadamu ana haki ya kuishi kwa uhuru na amani na umoja na mshikamano kama katiba inavyoeleza. Tumempata rais ambaye anaheshimu haki ya faragha na usawa wa mtu kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1984 namba 15 ibara ya 6, ukisoma 16(1) na 2 imeeleza. Mheshimiwa anaheshimu haki za faragha. Lakini sasa kumezuka utaratibu wa vikundi vya watu wachache ambayo hawaitakii, tunaweza tukasema kwamba hawaitakii mema Tanzania. Wanataka kutengeneza kama ni propaganda ambayo inaonyesha kwamba haki za binadamu nchini zinakiukwa. Lakini ukiwauliza hebu ni haki gani ambazo zinakiukwa, watakuwa hawana sehemu ya kushikia. Na ni ukweli ni kwamba sasa hivi hatubishani juu ya demokrasia, sababu demokrasia ya kweli hatuwezi kubishana. Tunabishana juu ya mitazamo tofauti tofauti na ya kipuuzi ambayo haina maana. Tunabishana demokrasia wanayotaka wao ni demokrasia ambayo inawanufaisha wao, kikundi cha watu wachache, kwa sababu ya wahisani wao au wafadhili wao, sera zao zikapate kupitishwa, ambayo hivi vitu vitatuletea athari kubwa katika taifa. Sasa hivi kumekuwa kuna vitu vingi sana, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, lakini sisi kama taasisi, Mheshimiwa Rais hakiuki haki za binadamu. Mheshimiwa Rais anaheshimu katiba na katiba imempa mamlaka makubwa sana rais, kwa sababu rais, sisi kama Watanzania ndiye tumempa mamlaka ya kuisimamia na kuitetea katiba ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa kama amiri jeshi mkuu, kiongozi mkuu wa serikali, kiongozi mkuu wa nchi. Ndugu zangu wanahabari, ambao pia tunaweza tukasema wanahabari ni sehemu ya watetezi wakubwa wa haki za jamii, kwa sababu nyinyi kama nyinyi mnakuwa mnaibua changamoto hadi za wananchi wa chini kabisa na kuziweka hadharani, mamlaka husika ziweze kuchukua hatua. Katika utawala ambao watu watenda haki au wapenda haki wako salama kufanya kazi zao bila uoga na watalindwa kama serikali ya sasa. Sasa hivi ikitokea labda ingetokea hata mwanahabari angejaribu kuwa kama mwandishi mmoja ambaye ni marehemu Mwangosi, kwamba alikuwa akijaribu kuibua jinsi swala la rushwa lilivyo, jinsi watu wanavyopokea rushwa. Kwa sasa hivi wako salama zaidi kushinda watu wanavyofikiria. Kwa naomba ndugu zangu wanahabari na ndugu zangu wa Tanzania kwamba tusisikie kelele za watu wachache ambao hawaitakii mema mama Tanzania, baba Tanzania. Na hakuna ubishi kwamba Taifa letu tunapita katika wakati mgumu na kelele zinazidi kuwa nyingi mno. Yote kelele hizi zinatokana na kutaka watu kudhoofisha nia na dhamira njema ambayo serikali inataka kuifanya. Hakuna ubishi kwamba mikataba mingi ambayo sasa hivi inapigiwa kelele, waliotuingiza na kufikia hapa, na watu wakiwa walikuwa wakiishi kama wao ndio miungu watu. Sababu hata mtu ukimwambia nitakwenda kusema labda kwa mkurugenzi tumishi fulani au nakwenda kusema kwa rais, wala hakuogopi, kwa sababu anajua ikitokea kutokea labda tu akamishwa, si kuchukuliwa hatua stahiki. Mikataba mingi mibovu mpaka tulipofikia hapa, tumeingizwa nasi kundi la watu tunajiita kwamba ni wasomi. Wasomi tunajiita ni wasomi, ndio tumefikia hapa. Kuna mwandishi mmoja nilikuwa nampenda sana ambaye aliandika kitabu kimoja cha Wasakatonge ambacho natumaini kwamba hata nyinyi wanahabari kipindi hicho mtakuwa mmekisoma, ambaye ni Mohamed Sefu Khatibu, ambacho kitabu hiki kilisainiwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi. Ameeleza vitu vingi sana ambavyo kwa sasa ndio nchi yetu ambayo inapitia. Alieleza wasomi. Aliwaeleza wasomi katika shairi moja la wasomi ambapo alisema kuna wasomi makasuku wanaokalili au kuhalili, hawana sioli fikra tasa. Hawana sioli fikra tasa. Kwamba taaluma yao haiwezi kusimama mara popote. Na kuna wasomi wanasiasa ambao wao wanahubiri tu kama waziri kwenye vilili, lengo lao ni kujipatia pesa. Wasomi wazalendo na wasomi wa hakiki ni wachache katika nchi. Kwa hiyo kelele zote mnazoziona, mtu atakuja kusema mimi ni msomi, mimi nina hiki, naona kitu fulani kiko sawa na nini, lakini ni ukweli ni kwamba kuna dhamira ovu. Kwa huo ndio msimamo wa taasisi kwamba tutaiunga mkono serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, na tutakuwa mstari wa mbele kuelimisha jamii juu ya dhamira njema ya serikali, na tutazidi kupambana na watu mbalimbali wasiotakia mema taifa. Hatutomvumilia sisi kama taasisi kwa namna yoyote ile. Tukiona huyu halitaki taifa mema, anaposha jamii, hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria tutazichukua ili kuendelea kulinda taifa kwa mujibu wa sheria. Hilo ndilo niloitia ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa hiyo naomba mfikishe msimamo wa taasisi hii ya Everlasting Legal Aid Foundation.
Naitwa Kiza Hussein Mayeye, ni mbunge mteule wa Chama cha Wananchi CUF. Naangalia Icon TV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.